6 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Ni SITE 2023, ikiwa ni onesho kubwa la kimataifa la utalii ambalo linafanyika kwa mara ya saba katika ardhi ya Tanzania, na kutokana na umuhimu na unyeti wake, waziri mwenye dhamana kwa maana ya Angellah Kairuki anafika hapa.
Kwa hakika maonyesho haya ya SITE ni kielelezo tosha cha ubunifu, lakini vile vile jitihada ambazo tunazifanya ili kuendelea kuiweka Tanzania katika hadhi yake ambayo inastahili ya utalii duniani. Kwa hakika mmeweza kuthibitisha kwamba taasisi ya World Travel Awards haikukosea kuwachagua kuwa bodi ya utalii inayoongoza barani Afrika au Africa's Leading Tourism Board. Hongereni sana sana TTB.
Na sio tu kufanya biashara ya utalii, hata Watanzania ambao wanapenda kujiunga katika sekta ya utalii ni jukwaa muhimu sana. Ukija kwenye hii siku kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, kutakuwepo na mijadala, kutakuwepo na semina. Kwa hiyo Watanzania wengi wakifika hapa watafunguka, wataelewa nini maana ya utalii.
Sisi kama Hanspaul tunashika mkono ya industry yetu. Tuna supply hizi magari za utalii, tunazijenga hapa Arusha. Tuko hapa tuna ajiri wa Tanzania na vile vile tuna export bidhaa zetu kwenye nchi 16 Afrika nzima na tuna export nje ya Afrika pia. Inamaanisha kwamba hii product yetu ime approviwa na TBS, Tanzania Bureau of Standards, na quality, ina safety standards, na vile vile tumeungana na mabenki kadhalika kama CRDB, NBC, NMB, DTB, Exim. Tumefanya partnership na wao ili wale wa tour operator wadogodogo pia waweze kupata hizi magari mapya kabisa.
TANAPA kwetu sisi ni fahari kubwa sana kuwa hapa kwenye tamasha hili ya Swahili International, sababu sisi kama wadau wakubwa wa utalii ni jukumu letu kufika hapa, kuwepo hapa ili kuweza kuonyesha na kuongea na dunia kwamba tupo hapa, tunafanya shughuli gani kwa ajili ya uendelezo wa hizi shughuli za kitalii. Sisi ni wahifadhi sisi, lakini ni watu ambao tunadili na utalii moja kwa moja. Wadau wetu wa utalii, tour operator, tuna wageni kutoka nje watakuja hapa, kuna Watanzania watakuja hapa. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.